Uhali gani mabibi na mabwana, boys and the girls, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz ameweza kumtumia zawadi ya keki mama yake mzazi. Ikumbukwe siku ya jana ambapo ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 7, ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya Mama Dangote au Bi Sandra. Siku ya jana amezaliwa, ameweza kuongeza mwaka mwingine. Sasa Diamond Platnumz alichokifanya, ameweza kumtumia bonge la keki mama yake mzazi. Baada ya kumtumia keki hiyo, aliambatanisha na posti kadi ambayo ilikuwa imeandikwa maneno matamu kweli kweli, maneno ya kufurahisha, maneno ya kubembeleza. Diamond Platnumz aliweza kuandika kutumia mkono wake yeye mwenyewe, aliweza kumwandikia ujumbe huu hapa mama yake mzazi, ujumbe ambao nimeupenda kweli kweli. Alianza kwa kusema kwamba mama yangu kipenzi, nafurahi leo umeongeza mwaka mwingine wa kuishi, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie kuishi miaka mingi zaidi yenye upendo, afya, amani, maendeleo na furaha. Akujalie pepo ya daraja la juu kesho kiyama. Maneno hayatoshi kuelezea nini ni kiasi gani na kupenda na kuheshimu na kushukuru kwa kunidhaa, kunilea na kuwa unachonifanyia kwenye maisha yangu. Happy birthday mama. Maneno ya Diamond Platnumz haya ameweza kumwandikia mama yake kwenye kumbukumbu yake ya kuzaliwa ambayo ilikuwa ni siku ya jana. Moja kati ya ujumbe safi kabisa. Diamond Platnumz, video hiyo ambayo naendelea kuitazama hapo, amemtumia keki hiyo mama yake mzazi ili aendelee kuainikiza kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Ni kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kweli kweli. Hiki kitu sio kwa kutaka wewe, bali ni mapenzi makamilifu ya Mwenyezi Mungu. Yeye akitaka leo usiwepo, kesho usifikie, yeye ndo anapanga na hamna mtu ambaye anaweza kumpangia. Kwa hiyo ukifika siku ambayo ni muhimu sana kwako au ukifikia kesho, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu ambao ni wakamilifu sana lakini hawajaiona leo, hawajaiona leo. Sisi kwa nini tusimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona leo? Lakini watu waliendelea kumuishi happy birthday Mama Dangote, heri ya siku ya kuzaliwa, happy birthday mama yetu kipenzi. Anafaa, ana mwandiko mzuri sana kaka Diamond Platnumz. Ayandulai, mtoto kwa mama hakui. Oh. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kata tule mama, kata keki tule mama, akaweka emoji za fire. Ujaliwe maisha marefu sana, uwe na maisha marefu, akaweka emoji ya keki, naye pia akaweka emoji za kushukuru. Happy birthday bibi wa Tom Kaka Nasibu Junior, I love you so much. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba keki za wakishua ndogo, zawadi sawa. Happy birthday mama Chu. Mama Chui. Lakini pacha wangu happy birthday to you mama. Unajua kati ya watu ambao wameshare birthday ni pamoja na Tanasha Donna Oketch ambaye alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Kipindi yupo na Diamond Platnumz walikuwa wanaweza kusherehekea birthday kwa pamoja, lakini kwa sasa kila mmoja anasherehekea akiwa upande wake. Nafikiri Tanasha akiwa Kenya siku ya jana amesherehekea, lakini Mama Dangote akiwa pale Madale, Dar es Salaam, naye pia ameweza kusherehekea na mtoto wake ameweza kumtumia keki hiyo, maua ya kutosha, mizawadi kama yote, kama ambavyo unaendelea kuitazama video hiyo hapo. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.